Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online. I hope uko fresh, I hope uko poa kabisa. My name is Shesha Rabana, as you all know. Na karibu sana kwenye exclusive interview. Of course, niko na G Nako, G Warawara, the guy from Weusi. I know ni mtu ambaye nikikutajia unaanza tu kuwaza machorus kichwani ambayo anaua. So niko naye hapa tupiga naye story nyingi sana kuhusiana na entertainment industry kwa upande wake sasa hivi imekaaje na soko na nini. And of course tutapiga naye story kuhusiana na project zake anazofanya binafsi, project anazofanya na Weusi, project anazofanya collaboration na watu wengine. Of course you're here to get to know all about that. G, mambo?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa kabisa.
Poa.
Leo umevua miwani kwenye interview for the first time.
Na huwa natoa, so interview zote nafanya na miwani.
Ila ni kitu ambacho nakipenda sana.
Napenda kuvaa miwani.
Kwa sababu gani miwani sio kofia?
Kofia pia navaa. Ukinitafuta tafuta utakuta navaa kofia za aina mbalimbali. Yeah.
Starting up na tuanzie na ngoma yako ambayo umeitoa this recently na kama mwezi mmoja hivi nadhani. Imetoka audio lakini hatuoni video. Imekaa muda mrefu kweli audio. Kwa sababu gani?
Ipi sasa? Jiachie au?
Jiachie.
Video inakuja, I think anytime this week video inatoka. Yeah.
Project zako mwenyewe tunaona kama hauzipush sana tofauti na project ambazo unakuwa umefanya kama collaboration au za kundi. Ni kwa sababu gani collaborations zinakulipa zaidi ya ngoma zako binafsi au inakuwaje?
So kweli. Ukijaribu kuangalia kazi zangu zilizotoka recently, Gusanisha, Tumeokoka, and then hii hapa. Mi kazi zangu huwaga zinachukua muda kidogo kuwashika watu. Kwa hiyo huwaga zinaenda taratibu. Hata Gusanisha ni wimbo ambao una miaka almost kama miwili na nusu. Miwili, yeah, miwili. Naweza kusema miwili, yeah. Mpaka leo naona bado ni kazi ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kusema mfumo wangu labda wa nyimbo kuwachukua watu unachukua muda, lakini ukiwachukua unakaa.
Lakini nikisema ngoma zako G namaanisha ngoma ambayo haujamshirikisha mtu yoyote. Yaani kapita G mwanzo mwisho. Hizi ngoma mara nyingi hauzipi push sana.
Ngoma zote zangu Tumeokoka ya wimbo wangu, Gusanisha wimbo wangu, lakini zote ni nyimbo ambazo mi nipo. Yeah, so huwezi kusema wimbo huu unaupa nguvu, wimbo huu hauupi nguvu. Kazi zako zikishakuwa kazi zako zote inabidi uzipe nguvu tu. Yeah.
Project za G Nako mwenyewe binafsi zinaenda, ni ugumu gani au ni urahisi gani kufanya project zako so kama solo artist wakati tayari upo kwenye kundi na unajigawa vipi na watu wote wanaona kwenye kundi la Weusi mnafanya project zenu binafsi na za kundi na kundi linaendelea?
Yeah, kuhusiana na mgawanyo ni kwamba kila mtu ana timetable yake, lakini kuna timetable ya Weusi. Kwa hiyo most of the time watu wanaisikilizia kwanza timetable ya Weusi ikishapita, and then kila mtu anaweza kuendelea na timetable yake. Yeah.
G Nako na mpango wa kuachia album ama EP anytime soon? Kwa sababu this time watu wameachia kweli albums hapa na EP.
Yeah, nimekuwa nikijibu swali mara nyingi. So kuna album ya Weusi ikishatoka, and then I think album yangu itafuata. Kuna album pia ya Joh Makini. Kila mtu ana album I think kwenye Weusi, lakini kwanza ni album ya Weusi ndo priority ya kwanza, na album hiyo tunatarajia inaweza kutoka mwezi wa pili mwishoni.
Umeshajua jina la album?
Jina la album ni Air Weusi. Yeah.
Alright, sawa. G Nako sasa hivi upo kwenye ndoa, umeoa, ni baba, ni mume. Kuna vitu gani ambavyo vimechange kwenye muziki wa G Nako kama kabla hajaoa na sasa hivi?
Ama chochote kilichobadilika kwenye mziki. Yeah, kwenye maisha ya kawaida routine tu inakuwa inabadilika kwa sababu unajua unakuwa na familia, unakuwa na mtoto, unakuwa na mke pia. Lakini in terms of kazi, kazi inaendelea kama kawaida, hamna kilichobadilika. Yeah.
Kwa hiyo studio hukesha usiku pia fresh.
Yeah, kwa sababu si kazi, ndo kazi zetu. Yeah.
Alright, muziki ni kitu ambacho kinabadilika. Tunajua kwamba unaimba, unafanya hip hop, lakini kuna aina ya muziki ambao unabadilika, unakuja muziki mpya unafanyika. Ilikuja singeli, wasanii wengi sana wakapita nayo wakafanya, sasa hivi kwa mapiano. Kwenye singeli G Nako hatukumuona amepita na upepo huo. Amapiano vipi?
Mi sio mtu ambaye anaongozwa sana na upepo, ni mtu ambaye anaongozwa na feelings zangu mwenyewe. Kwa hivyo I think feelings zangu zinaponipelekea kufanya kitu ndipo napofanya kitu, sio kwa sababu tu watu fulani wanafanya. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kimewahi kutokea ukapewa adhabu ukiwa mdogo ambayo wewe adhabu hautaisahau? Hiyo shule au nyumbani?
Kusema kweli sisi tumepitia adhabu nyingi nyingi. Kwa hiyo yani nashindwa, yani tushadundwa sana, tushachezea adhabu huko kwenye mashule za kutosha. Unajua tena unapo katika swala la ukuaji huwaga tunapitia vitu kama hivyo, lakini kudundwa na kuhakikishia kwamba kudundwa, nimedundwa sana shule na vile vile nyumbani pia nimedundwa pia. Ya, lakini sikumbuki specific kitu gani ambacho labda nilisema labda kilifanya nikapigwa zaidi ama labda nikapewa adhabu kali zaidi.
Na wewe mtoto huwa unamdunda sana?
Mtoto wangu mimi bado mdogo, lakini pia sipendi pia kuona watoto wakiwa wanapigwa. Kwa hiyo hata mimi sidhani kama nitakuwa nafanya adhabu hiyo kwa mtoto wangu. Naweza kumwadhibu kivingine, lakini sio kwa kumpiga. Yeah.
G Nako uliwahi kufanyiwa interview 2019 Disemba, ukasema kwamba by then your wife ndo amegraduate, ukasema amegraduate na ana plans za kuendelea na career yake na nini. This time juzi kati tumeona umepost video ya duka la nguo, ukaandika hii, najua hii haikuwa moja ya plans zako, kuna mcongratulate. Unadhani maisha yake yanaweza kubadilika completely?
Kuwa?
Maisha yake yanaweza kubadilika kabisa, akawa na plani zingine tofauti kabisa na zile alizokuwa nazo?
Yeah, plan za maisha huwaga zina change mara nyingi. Inategemeana na uko sehemu gani na unataka kufanya nini na unaelewa, unaweza kuwa na plan lakini unaweza kuwa labda unaona hii plan hii haitafanya kazi kwa muda huu, unabadilisha plan. Yeah, kwa hiyo plan za maisha huwa zinabadilika mara nyingi sana kwenye maisha ya watu wengi sana yanatokea na sio kitu cha ajabu, lakini yes, amefungua biashara yake, ana duka lake la nguo na nguo nyingi ambazo zinakuwepo kwenye duka lake ni nguo ambazo ana design mwenyewe. Ya, na duka liko Sinza Kamanyola, linaitwa Pick Perfect Collection. Yeah.
Anaweza kaingia kwenye muziki hivi au kwenye movie?
Mziki sijamuona kama ana hiyo passion kabisa. Yeah.
Ni passion hana, uwe mwana mzee ndio umekaza kwamba huko hapana.
Hana passion, hana hiyo, anapenda mziki lakini hana passion ya uimbaji. Yeah.
Mtoto wako ameshaanza kuona anapita maeneo gani, ana kipaji gani labda?
So far I think sababu labda anasikiliza sana mziki na yeye yuko sana into music. Anapenda sana mziki na yeye. Yeah.
Huwa you're comfortable kuangalia muziki mkiwa naye pamoja na movies?
Yeah, nakuwa comfortable, lakini most of the time kama nikiwa nyumbani huwa namuwekea katuni, anaenjoy zaidi katuni, lakini mziki naona ni kitu ambacho yani huwa kinamfanya anachangamka na miziki mingi anaijua. Yeah.
Je, wewe ni unajulikana kama mtu wa Arusha, lakini nimefuatilia kwenye interview zako wewe kusema kwamba nyumbani ni kwa baba Iringa, mama Sumbawanga, lakini amelelewa Mwanza. Iringa mara ya mwisho ulienda lini?
Iringa kama mwezi labda. Yeah.
Na Mwanza?
Mwanza na kwenyewe nilikuwepo juzi tu kama wiki moja ama mbili.
Iringa na Mwanza wapi unaenda zaidi?
I think Mwanza. Yeah, familia yangu sababu mimi naishi Mwanza, babangu yuko Mwanza, mamangu yuko Mwanza. Yeah, kwa hiyo niko Mwanza mara nyingi na unajua si kazi zetu pia ni za kusafiri. Kwa hiyo mara nyingi nikiwa kanda ya ziwa lazima nipite. Yeah.
Weusi ni kundi ambalo limejengwa na bond kubwa ya urafiki, undugu na kati yako wewe na wasanii wengine ambao kwenye kundi la Weusi. Sasa hivi mpo kwenye mahusiano, Niki yuko na Mama Zuri, upo na Yasinta. Ikitokea Mama Zuri na Yasinta wamekwaruzana, wamegombana, kundi linavunjika?
Sasa kundi litavunjikaje?
P Square imevunjika kwa sababu ya wanawake pia.
Sijui kuhusiana na P Square, lakini sisi msimamo wetu wa kazi ni msimamo wa kazi, msimamo wa vitu vingine ni msimamo wa vitu vingine. Yeah.
Ila Mama Zuri na Yasinta ni marafiki pamoja na
Kama kawaida.
watu wengi walitegemea kwamba Joh Makini ndo angeoa kwanza, kwa sababu pia aliwahi kufanya interview kwenye kipindi kimoja cha televisheni ukasema kwamba Joh Makini kama ameoa kwa sababu umekuwa na kwenye mahusiano zaidi ya miaka 10 na zaidi. Yale mahusiano yamevunjika au vipi?
Hapana, bado yuko na mahusiano yake na muda utakapofika I think watu wataona tu. Yeah.
Before we wrap up the show, ni collaboration gani ambayo international unadhani kwa sasa hivi G Nako akiipata atafurahi zaidi?
I can't say kwa sababu you never know. Yani Swala la collaboration, unaweza kupata collaboration labda na the most au mtu ambaye labda unamtaka sana kufanya naye collab, lakini inaweza isifanye vizuri, na unaweza kufanya collab tu na local artist ikafanya vizuri. So mziki sio kitu ambacho kinatabirika sana, lakini collaboration of course zikitokea zinafanyika, zikikubali zimekubali, zisipokubali unaendelea na issue nyingine. Yeah, lakini mostly ni kutengeneza tu mziki ambao ni mzuri na watu wataupenda. Yeah.
I'm sure watu wengi wanatamani kujua G Nako ni kijana, ni mwanamuziki, lakini ni mtu ambaye yupo kwenye society. Diamond pia ni kijana, ni mwanamuziki, ni mtu ambaye yupo kwenye society. Ukijiweka kwenye viatu vya Diamond kwa hii situation inayoendelea sasa hivi, unaweza ukachukua maamuzi gani kama mtoto?
Siwezi kuliongelea sana hilo swala kwa sababu I think ni swala la kifamilia na ni swala ambalo familia zinabidi zikae zizungumze. Kwa hiyo ni swala ambalo la kuzungumza kama familia, nafikiri maamuzi ya busara ndo yanatakiwa. Yeah.
Lakini sasa kwa mfano wewe ni sasa ndio ungekuwa like inabidi ufanye maamuzi, familia ipo inakuangalia wewe kwamba wewe ndo the main character hapa, Inakuwaje?
Kama nilivyokuambia ni swala la kifamilia na ni swala la kukaa na kuzungumza. Na baada ya mazungumzo I think maamuzi ya busara ndo yanatakiwa yafuatwe zaidi.
Kuna kitu gani kikubwa ambacho watu hawakijui kuhusiana na G Nako kuachana na muziki wake?
Kikubwa? I don't know. I'm just a normal guy. Me, I'm just a normal guy. Kwa hiyo sina vitu vikubwa.
Yasinta anasema unapika sana.
Yeah, that's a normal thing. Najua kupika, na napenda kupika, na napenda kula. Kwa hiyo naona hicho bado ni kitu cha kawaida kwangu. Yaani I don't have like a big thing ambayo watu hawajui. My life is easy. Yaani maisha yangu ya kawaida kabisa. Yeah.
Unapendelea kupika chakula gani sana ukiwa nyumbani?
Mimi napenda wali. Wali ukiniwekea na mboga yoyote, lakini wali kwanza wali umenyooka. Maana wali ukiwa umenyooka naweza nikaula hata wali wenyewe tu.
Kwa hiyo ugali hamna.
Nakula ugali lakini napenda wali. Yeah, my favorite.
Ukiachana na Tanzania, ni nchi gani nyingine ambayo it's your favorite, your second home?
Second home, ukisema second home unajua unamaanisha kwamba labda ile sehemu ambayo nimeshawahi kwenda. I can say Kenya kwa sababu nimeshawahi kwenda na nimeshaenda mara nyingi na nimepazoea pia, kwa hiyo napachukulia kama nyumbani. Yeah.
Ukiachana na Kenya, basi tuseme second home, ni nchi gani nyingine ambayo unaweza ukakaa ukaenjoy?
Maybe South Africa. Yeah.
Kwa nini South Africa?
Yeah, kwa sababu I'm comfortable, pia kuna watu wengi ambao nawafahamu. Alafu vile vile pako poa. Kuna sehemu nyingi unaweza kwenda, unaweza kufanya vitu vingi. Industry pia ya kitu ambacho nakifanya ipo kwa ukubwa tu. Kwa hiyo sehemu ambayo pia ukinidondosha naweza nikakaa nikaishi. Kuna washikaji pia. Yeah.
Thank you so much for your time.
Thank you.
Okay. That's G Nako, and I hope umemsikia. Tumeongea naye kuhusiana na muziki, tumeongea naye kuhusiana na familia as well. And we got time pia kuongea naye vitu vingi. And I hope umeenjoy interview. Until next time guys, I'm signing out. I've been your host, Sheshe Urban. Bye.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort. Mapumziko ya kweli.